Alafu lina mshepu lile dada, bismillah mashallah, utasema kaenda kutengenezwa.
Sanchoka. Original.
Yani yule mtoto kakatika vizuri, yani kaumbika, bismillah mashallah, Mwenyezi Mungu kamuumba, kaumbika, mtoto mzuri kuanzia jicho mpaka kiuno mpaka miguu, yani mzuri mzuri kweli kweli.
Sanchoka.
Pale Harmonize kachagua, na mimi Mama Love Kungwi pale nimempongeza, lakini aoe, yani kitu kizuri aoe. Unajua bwana, ukiwa umepata mwanamke mzuri ukamweka ndani, hata baraka zinakuja. Kwa hiyo aoe, asizinizini tu, aoe, kwa sababu uzinifu bwana unafanya hata kazi yake inaharibika. Aoe, safari kapata kitu ndani ya box. Sio kama wale wengine. Huyu wa tofauti.
Sasa hivi kapata
Yani huyu ni mzuri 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 mpaka mzuri tena. Nadhani yule mtoto mzuri bwana.
Sanchoka.
Uko mwisho kamalizia choka.
Pale Harmonize kapata Mama Love.
Kapata, lakini mwanangu aangalie.
Angalie tena.
Angalie kwa kweli. Kwa sababu yule alikuwa mke wa mtu hivyo. Na alikuwa kajistiri vizuri. Alikuwa anavaa vizuri, na kwambia mtoto mstaarabu, majuba manini, mamitandio manini. Sasa leo kweli kutoka kwenye mitandio mpaka kuvua nguo hiyo namna ile. Kukatika mauno namna ile. Hapo angalie iko namna. Kaachwa mwenye pesa zake. Yeye tena ajiangalie mwanangu. Mtoto wangu mzuri hapo ajiangalie.
Yeah.
Kwa kweli pale kweli kapata mwanamke mzuri, lakini ajiangalie, kwa sababu ajiulize imekuwaje huko alikotoka mpaka kapata watoto kadhaa, mume kadhaa.
Sancho alikuwa mtu wa heka heka hizo za mitandao pia vurugu vurugu, lakini baadaye alipata mwanaume akaolewa na akabadilika kabisa, akawa mtu wa kuvaa kama Mama Love, akaingia kwenye maisha yake ya familia, lakini ghafla watu wanaona duku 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 kidedea.
Unajua talaka saa nyingine zinadhuru. Talaka ambayo hujaitegemea inadhuru, kwa sababu unakuwa bado hujajikamilisha kiakili, hujaiweka akili yako sawa, unataka uachwe. Ukishakuachwa ndio unadhurika, kama vile ndio unakuwa hivyo, unaanza kuhangaika. Lakini ukiipata talaka na akili yako ikitulia, yule mama saizi angekuwa anakaa anaangalia wanawe, sio tena saizi kujiposti vile watu wanamuona, watoto wanakuwa, unajua wanakuwa akili, wanaona mama yao yuko namna ile, afu kila siku atapelekwa mpaka yuko kwenye yachi kavaa swimming costume, atapelekwa, si ndo za mwanangu hizo, mwanangu ndo zake hizo, amuingize kwenye yachi ile, leo wamepostiana hivi. Hapo mtihani wa hesabu upo.
Kupata kapata, ila angalie.
Kupata kapata, ila aangalie kweli kweli tena kwa tahadhari. Aangalie kila mara na akae ajifikirie, kama kule aliondoka kwangu kafata nini? Imekuwaje na kwangu si atanikimbia hivyo hivyo? Sie wanawake sie tunalana. Acha tu.
Mji una mambo.
Mungu tusaidie. Atusaidie Mungu kwa kweli. Mji una
Lakini kwa muonekano wa macho Harmonize kapata.
kwa muonekano wa macho mtoto mzuri, mtoto yani kakamilika, bismillah mashallah. Ana kila kitu, ana vigezo na masharti. Yuko vizuri, lakini kwenye huo utulivu sasa, hapo ndo sifuri.
Utu na utulivu.
Tuna utulivu kweli. Maana alitakiwa pale saizi ndio umempata yule mtu, lakini uwe ile mtulivu, mstaarabu, angepiga yale yale ya kule kule alikotokea kwa mumewe. Pale tena ndo heshima yake ingezidi kupanda. Lakini ikatoka kwenye ustaarabu kaenda kwenye hapana. Mtihani wa hesabu. Na unajua wao watoto wa kiume wengi ambao wako kwenye mitandao kama hivyo, wasanii wanapenda sana kuonesha wanawake zao maumbile, sijui kwa nini. Sasa si ndio unatamanisha na yeye apate kwa wengine? Au sijui wanaona sifa kuwaacha uchi namna ile, kumweka kiuno, kumweka nguo wazi, sijui wanaonaje, mimi sielewi. Sielewi kabisa. Wewe ile stara yako wewe ya ndani, kwa nini unaenda kumtoa mtoto wa watu ukamweke hadharani? Yani we mwanamume ndio wa kumstiri mwanamke kwanza. Kwa hiyo haifai kuwa mwanamume umempata mwanamke hata kama ndio hawara, lakini mstiri, kwa sababu yule ni kama dada yako pia. Aya, wewe utakubali mama yako angekuwa anafanyiwa vile? Uwe mama yako ndio bonge la mama kama vile unaliona leo limevalishwa hivi, limevalishwa vile, kweli ingependeza?
Singe.
Haipendezi. Lazima wawastiri pia wanawake. Na sisi wanawake mara nyingi hatupendi stara. Tunapenda kudhalilika, tunapenda kudharauliwa na watu. Na ndio vile tunadharaulika.
Tumalize
Mimi kusema kweli kapo yangu ni Diamond na Zuchu.
Diamond na Zuchu.
Ndio.
Mzanzibari na
Mwamba ngoma ngozi huvutia kwake bwana. Mi yule wa kwangu. Yaani watu wapige kelele waseme mimi Zuchu wa kwangu. Yaani mtoto wangu kabisa.
ndoa mnayo.
Tunatamba nayo.
Maana yanazungumzwa mengi.
Na huyo sijui kaoa sijui nini, yani binadamu wabaya.
Yanazungumzwa.
Kuoa Diamond anaweza kaoa kweli kwa sababu dini si imemruhusu. Hiyo inawezekana. Lakini watu wanavyosema kama wana ushahidi kuwa kweli kaoa, mpaka mwenyewe kaamua kusema jamani sijaoa, msinitafutie ugomvi na wife.
Sijaoa.
Hataki ugomvi na wife ye.
Anasema sitaki.
Lakini siku akija kuoa mbona atatukoma Wazanzibari?
Wanasema bwana Mzanzibari, mtoto wenu mzuri Zuchu anapigwa sana matukio, anavumilia.
Sisi wote Wazanzibari kupigwa matukio ndo kazi yetu, lakini tuna subra. Na subra zetu ndo zinazotupeleka pazuri. Hujawahi kusikia mtu kafa eti kwa kupigwa matukio? Hata siku moja hajafa mtu kwa kupigwa matukio.
Hata siku moja.
Matukio ni kuimarisha ndoa, watoto wangu wazuri. Ndoa inaimarika kwa matukio. Ndoa haimariki tu hivi hivi ovyo ovyo.
Matukio ni kawaida kwenu Wazanzibari.
Sisi matukio ni kwetu kawaida, kwa sababu yale matukio mtu anavyokupiga tukio unaweka akili sawa. Na kama una kitu ambacho hujajirekebisha, lile tukio linakufanya kama ni darasa la kujirekebisha. Kama ulikuwa una tabia mbaya, mchoyo, mume humweki sawa, we mwenyewe akija mawifi zako huwapendi. Yani yale matukio yanakufanya uwe karibu sana na mume.
Ni asili yenu mpaka mtoto wako mzuri Zuchu akapewa jina la King'ang'a bwana.
Kung'ang'ania sio shida zetu.
Kumbe ni kawaida ya Wazanzibari wewe.
Lakini tunang'ang'ania, lakini tukikuchoka na kuona kama tambara la deki sana.
Hii imeisha.
Yani hata kukufutia ndani kwangu inakuwa shida. Yani Mzanzibari akikuchukia usiombe. Fungua kaburi ujifukie.
Moja kati ya story ambayo huwa inazungumzwa sana na ishazungumzwa sana, yani mpaka sasa hivi kila mtu anaizungumzia kwamba ndivyo ilivyo, japo bado haijawa wazi sana, ni kwamba Diamond kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mfanyakazi pia wa redio yake, mtangazaji anaitwa Aaliyah, kwamba ni moja kati ya mwanamke wake wa kitambo na pia anaishi naye vizuri, na inafahamika kwamba yani watu wa Wasafi wanajua kwamba Aaliyah ni mwanamke wa Diamond na hata Zuchu analifahamu hilo. Unahisi Mama Love pengine siku jamii au hata wewe ukifahamu ukweli kwamba Diamond alikuwa akiishi akiwa na mahusiano pia na Aaliyah na alikuwa akimficha Zuchu. Zuchu inatakiwa alipokee au inatakiwa bye bye Baba Jeni bye.
Kwanza kwangu mimi sijawahi kumuona Diamond akiwa na Aaliyah, sijashuhudia, ila na Zuchu namuona naye. Na kwa hiyo kwa kusikia tu uko nyuma alikuwa naye, mimi sina uhakika kama alikuwa naye kweli. Na kama alikuwa naye, yeye ndio mtoto wa kiume na yale mambo alishayazoea ya kuwa na huyu. Mbona tunasikia mengi. Tunasikia wengi alipita nao, kapita na huyu, kapita na huyu. Yaani ule ni upepo anapita nao. Ukimalizika anatua kwa ndege ya mtakae. Kwa hiyo na kwa Zuchu kama anajua kwa alikuwa na Aaliyah, sio shida zake. Sio kabisa.
Yani kama sasa wanaendelea bado pia wakopa wote, yani hawajaachana.
Kama wanaendelea mie siyajui. Nsije nikawa muongo bure Mama Love Kungwi ile supaume. Kama wanaendelea mie siyajui, lakini kama wanaendelea atakuwa basi bado hajamuoa, atakuwa anafanya zinaa. Kwa hiyo kwenye ndoa anatakiwa kama ana mke labda angeongeza, ingekuwa mkewe ndo tungejua huyu mke wake. Lakini hivi hivi sio sahihi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.